Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatatu Juni 29 mwaka ni 2015. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa uzito wa juu ni ile ambayo inasema ni wiki ngumu watia nia CCM, ndivyo linavyoandika Habari Leo hapa. Waliochukua fomu sasa wafikia 42. Membe wa Tanzania wasikubali kutishwa. Makamba CCM iteue mgombea anayekubalika. Nitakusomea kwa undani ukurasa wa pili. Nikaangazia ukurasa huu wa mbele, Habari Leo linaandika hapa, wahamiaji haramu 50 wazuiwa kujiandikisha. Zaidi ya wahamiaji haramu 50 wanaoishi katika kijiji cha Tamau wilayani Bunda mkoani Mara, akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho, wamezuiwa kujiandikisha kwenye daftari hilo. Ofisa uhamiaji wa mkoa wa Mara Ali Dadi jana amethibitisha kuzuiwa kwa watu hao wanaodaiwa kuwa ni raia wa nchi jirani ya Kenya. JK awapa usia viongozi wa dini, ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Lakini niende ukurasa wa pili kusomea habari ambazo zimechomoza katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa pili kuna habari ambayo inasema ni wiki ngumu watiania CCM. Wiki hii ni ya mwisho kwa watiania ya urais wa Chama cha Mapinduzi CCM kurejesha fomu baada ya kuzunguka nchi nzima kuomba wadhamini. Hata hivyo, jana mwanachama mwingine wa CCM alichukua fomu na hivyo kufanya idadi ya watiania hao kufikia 42. Kada huyo Banda Sonoko alijigamba kuwa na uwezo wa kuipeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, kwani ana vigezo, sifa na uwezo wa kuvaa viatu vya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikiangazia tena ukurasa huu wa pili kuna habari ambayo inasema wahamiaji haramu 50 wazoea kujiandikisha. Hii nimeshaisoma, inatoka ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine ni ile isemayo Rais Kikwete awapa wosia wa amani viongozi wa dini. Rais Jakaya Kikwete amewaomba viongozi wa dini nchini kuendeleza hali ya amani na utulivu uliopo nchini kwa kuhakikisha kuwa nchi inabaki na amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba 25 mwaka 2015. Nikiangazia katika ukurasa wa tatu kuna habari ambayo inasema mageuzi makubwa kufanyika CCM. Katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana ameahidi kuwa watafanya mageuzi ambayo yanaifanya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC kuwa na nguvu katika kuisimamia serikali yake. Ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa tatu. Habari ambayo imepewa uzito wa juu ni hiyo. Lakini kuna habari nyingine inasema bidhaa zisizo na nembo ya TBS marufuku Sabasaba. Maonyesho ya 39 ya kimataifa ya biashara yameanza rasmi jana, huku kukipigwa marufuku kuingiza bidhaa zisizo na nembo za ubora au vifungashio bora. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Nakamata sasa gazeti la Uhuru ambalo katika ukurasa wake wa mbele habari ambayo inaongoza hapa ni ile inayosema Kinana afunga kazi, atangaza mabadiliko makubwa serikalini, wanaonunua uongozi CCM kudhibitiwa. Nitakusomea ukurasa wa 4. Mbio za urais 2015, mkulima alia kukosa pesa, wadhamini wa Mtosa, inaendelea pia ukurasa wa 4. Lakini vile vile kuna habari inayosema Mwigulu ang'ara utafiti wa Tedro, baadhi wadai hakuna mgombea msafi, inaendelea ukurasa wa 5. Niende katika ukurasa wa 4 kufuata habari ambazo zimechomoza hapa katika ukurasa wa mbele ili nikusomee kwa undani. Kinana afunga kazi. Katibu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema Chama cha Mapinduzi CCM kitajitahidi kuleta mabadiliko makubwa ndani yake na serikalini. Habari nyingine ambayo inatoka ukurasa wa kwanza, mkulima alia kukosa pesa, wadhamini wa Mtosa wanaowania nafasi CCM waendelea kujinadi, mwingine wa 42 ajitosa. Ikiwa zimesalia siku 4 kufikia mwisho wa urejeshaji na uchukuaji fomu za kuomba kuwania urais kupitia tiketi ya CCM, Mwalimu Banda Somoko amejitosa kuchukua fomu hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kukabidhiwa fomu hiyo jana, alisema amefanya hivyo kwa ajili ya kutimiza demokrasia huru ya chama ya kuchagua na kuchaguliwa. Ukurasa wa 5 kuna habari ambayo inatoka ukurasa wa mbele, Mwigulu ang'ara utafiti wa Tedro. Bunge kuendelea Dodoma leo. Mkutano wa 20 katika bunge la 10 unaendelea leo mjini Dodoma, ambapo wabunge wanatarajiwa kuendelea na kazi ya kupitisha miswada. Vile vile kuna habari inayosema cheo ya wafunda wa Tanzania CCM, ndivyo anavyoandika gazeti la Uhuru. Gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivyo: walimu wafanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, wateswa kishirikina, wazungumzia matukio wanayofanyiwa usiku, mbunge wao waondoka Dodoma kurudi jimboni, DC mkurugenzi wasikitishwa msako waanza. Nitakusomea ukurasa wa 4 habari hiyo pia. Vile vile kuna habari ambayo nasema silipi kisasi, Kikwete rafiki yangu. Hiyo ni kauli ya Lowassa. Ukiondoa Monduli, Bagamoyo ni nyumbani kwake. Inaendelea ukurasa wa 4.
Urais wafikia 42, Sonoko ajitosa. Membe CCM kina msimamo, asema hakuna wa kukitisha. Haya, niende katika ukurasa wa 4 kusomea habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Walimu wafanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, wateswa kishirikina. Mbunge wa Mwibara mkoani Mara Kangi Lugola amelazimika kukatisha vikao vya bunge vinavyoendelea mjini Dodoma na kwenda jimboni kwake kijiji cha Nambaza, kata ya tarafa ya Nansimo wilayani Bunda ili kushughulikia adha wanaoipata walimu wa shule ya msingi kijijini hapo. Walimu hao wanadaiwa kufanyiwa vitendo vya kishirikina kwa kuteswa, kudhalilishwa, hivyo kulazimika kuomba uhamisho ili wakafundishe shule nyingine zilizopo mbali na kijijini hapo. Ndivyo ambavyo inaandika gazeti Majira. Niangazie sasa gazeti Mtanzania ambalo katika ukurasa wa mbele habari ambayo inaongoza hapa inasema Lowassa sina kisasi na mtu, mashehe wa Bagamoyo waliomfuata Dodoma kumshawishi agombee urais wajitokeza tena. Nitakusomea ukurasa wa 4 habari hiyo. Wawili wauawa kwa mapanga, vita ya wananchi Mkuranga. Watu wawili wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika kijiji cha Tambani wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani kutokana na mapigano kati ya wanakijiji wa eneo hilo na watu wanaodaiwa kuwa ni wavamizi wa ardhi wa jamii ya Wakurya. Vurugu hizo zilianza jana saa 5 asubuhi ambapo inadaiwa watu wanne wa jamii ya Kikurya walifika kijijini hapo na kuanza kugawiana viwanja kwenye eneo lisilo la kwao. Wakesha kituoni siku tatu wakisubiri BVR. Inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Niende katika ukurasa wa 4 kukusomea habari hizi ambazo zimechomoza katika ukurasa wa mbele. Lowassa sina kisasi na mtu, ndivyo anavyosema Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa. Amesema hana kisasi na mtu yeyote na kuwa yeye ni rafiki mkubwa wa Rais Jakaya Kikwete na urafiki huo utaendelea hadi Mungu atakapoachukua. Alisema hayo jana mjini Bagamoyo alipokwenda kutafuta wadhamini ili aweze kumrithi Rais Kikwete atakapomaliza muda wake Oktoba mwaka huu. Wakesha siku tatu wakisubiri BVR. Wananchi wa kata ya Kaloleni mkoani Kilimanjaro wameonja joto ya hitilafu ya mashine za kielektroniki za uandikishaji wa wapiga kura BVR baada ya kukesha katika kituo cha kujiandikisha kwa siku tatu bila mafanikio. Wakizungumza na gazeti Mtanzania, wananchi hao walisema wamekuwa wakipangiwa siku na waandikishaji wa kituo hicho, lakini hali ya kushangaza hadi sasa hawajafikiwa kuandikishwa wala kupewa vitambulisho. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili.